Na ya mwisho mheshimiwa, amri ya mwisho ya jaji inasema hivi: the Republic is allowed to use pseudonyms for only civilian prosecution witnesses during committal and trial relating to preliminary inquiry number 8607. Hii wanaruhusiwa kutumia majina bandia kwa mashahidi hao tu. Kwa hiyo badala ya kuiambia mahakama yako tukufu tuzime televisheni na video na nini, wanatakiwa wawape hawa mashahidi wao majina ya bandia kama ilivyofanyika kwenye kesi ya kwanza ya uhaini mwaka 70, kama ilivyofanyika kwenye kesi ya pili ya ushahidi mwaka 83. Unawapa mashahidi unaotaka kuwalinda, unawapa majina ya bandia. Hukatazi watu kuja kuangalia kesi muhimu ambayo inadaiwa mtu amefanya kosa la uhaini dhidi ya Jamhuri ya Muungano, ili akipatikana auawe, akanyongwe. You don't do that. Unawapa watu majina ya bandia, na jaji amesema wapeni majina ya bandia. Kwa hiyo mheshimiwa, hakuna hoja hapa ya kwamba television cameras zizimwe. Hakuna. Sio kwa amri hii, unless waniambie haya niliyoyasoma sio ruling ya Jaji Hussein Mtembwa. Wakisema hiki nachokisoma sio chenyewe, nitakaa chini nifuate maelekezo yako. Lakini kama ni hiki hiki, mheshimiwa, Jaji Mtembwa hajasema hivyo. Na mheshimiwa, kifungu cha 192 ambacho wakili wa serikali amekisema, hajasema kinasema nini, mimi nitasema. Kifungu cha 192 cha sheria ya mwenendo wa jinai kinasema mahakama itakuwa ni mahakama ya wazi. Mahakama ya wazi. Ya wazi maana yake ni kwamba watu wanaruhusiwa kuingia na hivi vyombo vinaruhusiwa kutangaza. Mahakama ya wazi. Na hii haki ya watu kuja mahakama hii, mheshimiwa, imenunuliwa kwa damu. Imenunuliwa kwa damu. Watu wamepigwa kwa kutaka kuja mahakamani. Watu wameumizwa kwa sababu wanataka tu kuja mahakamani kuangalia kesi. Wamepigwa kwa kile ambacho sheria inasema ni haki yao. So the right to open proceedings has been paid for by blood. Kwenye kesi hii hii. Sasa kama jaji hajaamuru hiki ambacho kinaombwa hapa, mheshimiwa, usikiruhusu, usiwakubalie. Mheshimiwa, naomba waambie upande wa mashtaka watekeleze yote yaliyoamriwa na Jaji Hussein Mtembwa. Wafute yote walioambiwa wanaruhusiwa kufuta yote. Sitawalalamikia hapa, lakini wasilete hicho ambacho wanataka kukileta. Wasitake kutupeleka gizani. Mheshimiwa, linda the open nature of your court. Linda mahakama yako ya wazi. Don't grant their wishes.
za kutupeleka kwenye Star Chamber Court za miaka ya 1515 ambazo Waingereza walikuja kugundua baada ya miaka 126 wakazifutilia mbali mwaka 1641. Don't allow them to take us there. Kwa usiwakubalie mheshimiwa, usiwakubalie kabisa. Wafute walichowaambia wafute, tuendelee. Mimi niko tayari and I've been ready for a long time. Nimemsikia wakili wa serikali mheshimiwa akisema hivi, kifungu cha 262, 263(2) kinasema haya maelezo atakiwa asomewe mshtakiwa peke yake. Kwa hiyo hawa watu wote hawa hawana nini? Hawana sababu ya kuwepo hapa. Na kwa hiyo hakuna sababu ya kutangaza kwa live stream. Mheshimiwa, kama ni mshtakiwa peke yake ndio anapaswa kusomewa, manake ni kwamba hawa maaskari wote hawa wanaonilinda mimi hawatakiwi kuwa hapa. Hawa mawakili wote walioko hapa hawatakiwi kuwa hapa. Hawa sijui kama ni maafisa wa mahakama au ni kina nani, lakini sidhani kama ni maafisa, hawatakiwi kuwa hapa. Anayetakiwa kuwa hapa kwa hiyo kwa lugha hiyo ni mimi na wao tu labda. Sasa ndio watakao nisomea. Na wewe sasa mheshimiwa utakuwa kwa utaratibu gani? Kwa sababu wanasoma wao, wananisomea mimi. Kwa hiyo mheshimiwa, you are being invited. You are being invited to do something which will utterly destroy the credibility of these proceedings, that will utterly destroy your own credibility, that will render justice impossible. Hii ni mahakama ya wazi.